Vile vile ahadi yangu ni ile ile, namaliza. Kama sisi Yanga tukifanikiwa kujaza mashabiki tarehe 12, Bipo save hii, Mimi nahama.
Naisave hiyo. Na nitaisave same court.
Hii mimi nahama.
Hii autobaki.
Nahama.
African wameanzisha kampeni yao, wanapita kila sehemu na mwamvuli.
Nahama.
Wanaweka mwamvuli kwa ajili ya kukatisha wananchi wapenzi wa Yanga kuingia ndani ya uwanja. Na slogani yao ya kupiga kichwani na nyundo wakiwa wanaisambaza zaidi. Kwa wewe kama Yanga unaona sapoti iko vipi? Unaona uwanja wa Benjamin Mkapa na hamasa hizi kwa timu kubwa kama ile, unaona sasa hivi inaenda kufanyika mabadiliko na hamasa kubwa sasa hivi waliofanya?
Bipo. Yanga is my team. Yaani nikizungumzia Yanga na tabasamu
Unaenjoy
sana. Yanga ni timu yangu na ipo kwenye moyo.
Ndio.
Hili nakwambia kwa dhati ya moyo kabisa.
Ipo kwenye moyo.
Lakini Yanga baadhi ya mashabiki wao ni wagumu kuelewa.
Baadhi ya mashabiki wao
Ni wagumu kuelewa. Leo Yanga tunawapelekea kila sehemu vibanda vya kukata tiketi. Leo Yanga tunawapelekea kila sehemu hamasa ya kukata tiketi. Yaani kana kwamba tiketi tunakata 100,000 moja. Kumbe shilingi 5,000 tu.
Mzunguko
Sisi hatutaki kwamba watu wajae kule kwenye 600,000. Sisi tunachohitaji uwanja kujaa. Mzunguko shilingi 5,000 kapasiti yake zaidi ya watu 40,000.
Ndio.
Kwa mtu mwenye kuipenda club, kwa mtu mwenye kuichangia club, sio shida 5,000 kutoa. Na ile mimi nakwambia Bipo, hii save. Kama Yanga wakijaza uwanja tarehe 10 mimi nahama.
Na mbili, Kama Yanga
Wakijaza uwanja tarehe 12 mimi nahama.
Kama Yanga akifanikiwa kujaza uwanja wiki ya mwananchi unahama.
Mimi nahama.
Kwamba unahama timu ya Yanga au unahama?
Nakwambia hivi mimi nahama.
Wewe unahama.
Hey.
Kwamba uoni matumaini ya Yanga licha ya nguvu yote kutumia kujaza uwanja.
Usiongee sana, nimekwambia. Mimi Yanga nawajua.
Ndio.
Ni ndugu zangu. Ni rafiki zangu. Ndio maana nikasema kama tukifanikiwa kujaza uwanja tarehe 10 na ngapi? 12. Mimi nahama.
Wewe unahama. Unafikiri kwa nini una uhakika na kitu ambacho unachokisema kwamba siku hiyo hamna mtu ambaye ataenda kujaza uwanja?
Wagumu kuelewa.
Wagumu
Kuelewa.
Kwamba washabiki sio waelewa.
Wagumu kuipenda timu yao, wagumu kuisapoti timu yao. Juzi nilimsikia makamu wa rais wa klabu amezungumza vizuri sana na nimependa. Arafat Haji. Amesema safari hii hakuna shabiki yoyote atakayeingia uwanjani bure.
Hamna tiketi za bure. Lazima uchanje pale.
Umeelewa vizuri? Na mimi nimwambie kiongozi wangu mpendwa huyu. Nimefurahi sana kusema hivyo. Kwa sababu kuna kikundi wao wanajiita ma-influencer, wao hawaichangii club. Wao wanasubiri tu mwisho wa siku wapewe jezi bure.
Na wanakosema kabisa.
Mwisho wa siku waingie bure. Lakini hii alizungumza, hii kauli alizungumza Arafat Haji, kauli inaogusa wale moja kwa moja.
Kwamba kama wamebahatika kupewa jezi bure basi uwanjani walipe kiingilio.
Amezungumza very clear makamo, na nimeipenda hii kauli. Haiwezekani klabu tuna miaka 90 tunakubembeleza kuingia uwanjani, tunakuomba wewe uingie uwanjani. Nini maana yake? Maana yake sisi hatujaendelea miaka 90. Maana yake miaka 90 tumeshindwa kutengeneza miundombinu rafiki ya shabiki kwenda uwanjani kwa hiari.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimpongeze sana ndugu yangu kiongozi wangu Arafat Haji. Kazi aloifanya kwa haya maneno yamenifurahisha.
Leo hii ili Kizinga ingie uwanjani lazima anunue tiketi.
Mwanako.
Leo hii ili Nasoro ingie uwanjani anunue tiketi. Si unaona vizuri? Na haya mambo ndo tunayahitaji.
Ndio.
Hatuwezi kaa kila kitu tunafanya tegemea viongozi. Kwa kauli hii pia ndio pale ninapopata ujasiri na kusema kama tukijaza uwanja tarehe 12 Yanga dhidi ya Bandari, si ndio?
Yanga dhidi ya Bandari kutoka Kenya.
Ndani kuna Mbosso,
Mbosso Khan mas.
ndani kuna Chino, si ndio?
Chino yuko Simba.
Chino yuko Simba. Yanga kuna Mbosso na nani mwingine?
Bado hajajulikana.
Baba nani Mario pia atakuwepo. So Mario always anakuwepo kwenye show zetu.
Always yuko hivyo. Na mzee wa Bwax.
Na mzee wa Bwaxi, mtaalamu kabisa huo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kama wakijaza licha kuwa na wasanii wakubwa, mimi naaba.
Kwa hiyo watu walipa kiingilio kumuona Mbosso, mzee wa Power na Mario, lakini bado itakuwa ngoma ngumu. Watu 60,000.
Bipo, chukua hii. Chukua hii. Kama tukifanikiwa kujaza uwanja tarehe 12 sasa hii, mimi naama.
Wewe unahamu. Tarehe 12. Bwana, hii slogan ya ndugu yako tunapiga kichwani na wanaweka na mwamvuli, tumemuona hadi tajiri yule Samuel nani yule, unamjua yule, anaye akiwa anahamasisha kwenye mwamvuli watu kukata kadi. Wewe kwako hii umechukuliaje hii hamasa kama mwana Yanga?
Kama mwana Yanga, kwanza sifurahishwi kwa viongozi wangu wanavyopata tabu kufanya hamasa. Umeona vizuri? Kwanza sifurahishwi kwa viongozi wangu wanavyofanya hamasa. Mimi naumia. Klabu last season tumechukua ligi kuu NBC. Tumempiga mtani home and away. Si ndio? Tumechukua CRDB FA. Tumechukua ngao, si ndio? Makombe mangapi haya? Manne.
Manne. Ni ukiachana na Toyota nini unakwambia.
Achana nayo mabonaza. Tunazungumzia makombe ambayo yalikuwa ni ushindani. Hivi shabiki na lazima apelekewe hamasa? Wewe nakuuliza sasa. Ubingwa ligi kuu, CRDB, kule Muungano, si ngao, sijui nini, lakini kama itoshi tumempiga mtani home and away.
Siku ndio utaratibu wa Kitanzania, lazima uwashtue na vispika.
Kwa nini ushtuliwe? Wanaohitajika kufanya hamasa ni Simba.
Kati kwenye supu wapige hamasa.
Mbona yep. Swali zuri kabisa. Safi, yani hapo. Safi.
Watanishambulia ndugu zako.
Wacha kushambulie, wacha. Kwa nini kwenye supu hatupigi hamasa na watu wanajaa?
Nyama kaka, sio mchezo.
Kwa hiyo sisi unataka kuniambia mashabiki wa Yanga tunatolewa roho na kula?
Kwa tunapenda vya bure.
Kwamba tunapenda vya bure?
Na Yanga.
Supu zaidi ya mashabiki 40,000 wana uwanja mzima pale.
Sio mchezo.
Na tunapanga foleni, viongozi wanafanya kazi yao vizuri kuhakikisha kila mtu anapata bakuli la supu. Watu wanatoka Mbagala, kina Kizinga, kina Nasoro wanatoka Kingugi huko, wanaitwaje huko?
Kiburugo.
Kivurugwa huko. Saa 11 wako pale wanachukua supu.
Taka nyama ngamia.
Alafu unajiuliza watu hawa tunapiga hamasa ya nini? Ndio maana mimi nikasema mimi naumia kumuona mkurugenzi yule pale, rafiki yangu Samiri, si ndio vizuri?
Ndio.
Msemaji yule pale, of course msemaji tunaweza kusema ni kazi yake. Si ndio? Arafat Haji makamu wa rais ana mambo makubwa, ni jambo ambalo nikikwambia la siri kabisa. La siri kabisa
Mwambie.
kwamba makamo amepambana kuhakikisha uwanja unajengwa pale.
Kutoka kuna Yanga Stadium au GSM.
GSM hausiki, tutatumia Yanga au tutatumia neno letu Kaunda.
Ah, okay. Akaunda.
Kwa sababu mdhamini sio ndugu yako. Mdhamini kuna kipindi atakuwepo, mdhamini kuna kipindi hatokuwepo.
Okay.
Hata mwekezaji, tumeona vilabu vikubwa duniani hivyo hivyo. Kienda hata Madrid walikuwa sijui na Teka, wakaja sijui Semisi, wakaja sijui nini. Yes, tofauti wadhamini wao. Tutatumia jengo letu Kaunda Stadium. Na hii tunaomba viongozi wasibadilishe taarifa za siri kwamba ndani ya hii miaka miwili mitatu kabla mtu fulani kuondoka madarakani uwanja utakuwa umekamilika.
Hivyo.
Na taarifa nilizozipata tarehe 5 tunazungusha mabati Kaunda nzima ile.
Okay.
Wewe utakuja kunikubali siku moja. Nazitoa wapi hizi?
Aisee, mimi mwenyewe nashangaa unazitoa wapi? Bwana Dosa, mnaelekea kwenye mkutano mkuu.
Kwa hiyo ngoja hapa kwenye slogan.
Wazee wa nyundo sasa.
Hii slogan
Hebu lazima uone element.
kuna namna imetutukanisha wanayanga.
Slogan ya kupiga kichwani na nyundo.
Ya kutaka kichwa.
Kichwa. Ni nyundo tu kichwani.
Yaani leo watani zetu wanatuzihaki kupitia slogan. Namsikia msemaji wa timu fulani anasema, anawaambia mashabiki zake, mwenye karanga, mwenye sijui kupaka nini, mwenye kupaka nini, wao si wanataka kichwa.
Kwamba Ndio. Mwenye kilemba,
Sasa kilemba unakijua?
mwenye vumbi. Sio mchezo.
Ndio maana nikasema kuna namna idara ya habari ikae vizuri, itafakari
Ndio.
namna slogan ya kuja nayo. Leo mashabiki wa Yanga tumekuwa wanyonge kwa namna watani zetu wanavyotuzihaki na hii slogan.
Kwamba nakula karanga na nani?
Jana nilipata bahati, nilivaa jezi ya klabu.
Klabu ya Yanga.
Wewe unataka kusema klabu gani?
Hapana, nimeuliza tu. Situjue.
Mtu mmoja simfahamu. Oe wewe, hutaki kichwa?
Unaulizwa hutaki kichwa?
Nikamwambia nataka. Akaniambia nikupakie nini kwenye kichwa? Nikamwambia asante sana.
Hukumuelewa au ulikuwa una
Nimemuelewa kwa sababu sikutaka kutukanana naye zaidi. Kwa sababu Waswahili wanasema mjinga mpe cheo.
Akwambia nikupakie nini kwenye hicho kichwa?
Na haya yote kayaleta msemaji.
Sio mchezo.
Uweze ukaeka slogan ukasema kichwa, tuwapige kichwani. Kichwa gani?
Hajafafanua hapa.
Sababu kuna binadamu, kuna mmoja na kichwa kimoja, kuna mwingine na vichwa viwili. Ndipo mambo haya ni mazito.
Ndio.
Mambo haya ni mazito.
Ni mazito.
Kumwambia mwanaume mwenzako nitakupiga kichwani, na mwanaume anakuulizwa kichwa gani?
Nikuandalie nini?
Nikuandalie nini? Lemba, Vixi.
Au unataka nini? Sio mchezo.
Kuna mtu mmoja, kuna jeshi la kukodi kutoka Kongo huko.
Kuna jeshi?
La kukodi.
Sio mchezo.
Bwana, Jumapili tuna mkutano mkuu. Mkutano mkuu. Tunakwenda kudiscuss mambo ya kifamilia. Tunakwenda kuambia wanayanga wote duniani mapato na matumizi. Kwa hiyo niwaombe viongozi. Hiyo ni siku muhimu sana. Ni siku ambayo sisi wanayanga tunakosa nafasi ya kufika kwenye mkutano mkuu. Mimi sitokuwepo bwana.
Tawi lako halijachaguliwa. Umewaponza wenzako.
Sijajua shida ni nini, lakini mimi sitokuwepo.
Hautokuwepo.
Msimu uliopita nilikuwepo, ila msimu huu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sitokuwepo.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba viongozi waweke marefu na mapana. Matumizi yote tulitumia,
Ndio.
hasara zote tulizopata, alafu watupe mchanganuo.
Hatuwezi tukaudiskasi sana kwa sababu bado haujafika.
Ndio.
Utakapokuwa umemalizika ni Jumapili tarehe 7.
Jumapili.
Mungu akijalia tarehe 8 tutakuja kudadavua.
Hata Jumapili jioni nitakuja.
Au Jumapili jioni inshallah. Lakini kwenye zile milioni 100.
Zile?
Milioni 100.
Basi tuache. Tusubiri hiyo siku. Bwana unamaliza vipi Dosa?
Niwaambie. Mashabiki wa Yanga ni kama vile wamegoma kununua jezi.
Kama vile?
Wamegoma kununua jezi.
Kwenye maduka wanalia.
Mashabiki wa Yanga ni kama vile wamegoma kununua tiketi. Leo hii ukienda Dar es Salaam nzima hii, kila vipembezoni kuna vibanda vya kwetu sisi. Kiukweli kwangu mimi ni jambo sio zuri.
Okay, hujalipenda, hujalifurahia.
Sijalifurahia. Tuna mitandao ya kijamii, tuna laini za simu, tunaweza tukanunua tiketi. Sio kwamba mpaka tutengeneze kila sehemu. Tuna sehemu zetu sisi maalum. Makao makuu, sijui TTCL pale, GSM pale, lakini isiwe kila kituo cha daladala. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Yanga. Najua mnaumia ninavyozungumza.
Kisiwe kituo?
Isiwe kama kila kituo cha daladala tunaweka kibanda cha tiketi.
Noma hii.
Haifai. Miaka 90. Miaka mingi sana hiyo.
Nakwambia klabu kongwe.
Klabu kongwe hiyo. Kwa hiyo tununue tiketi, tununue jezi. Kama ni mbaya ni za kwetu. Kama ni za kwetu.
ni mbaya
Kama ni nzuri ni za tununue. Kwa sababu Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Hapa tunacheza kwetu. Lakini vile vile ahadi yangu ni ile ile, namaliza. Kama sisi Yanga tukifanikiwa kujaza mashabiki tarehe 12 Bipo save hii.
Naisave hiyo.
Mimi nahama.
Na nitaisave same court.
Hii mimi nahama.
Hii?
Nahama.
Au tobaki.
Nahama.
Unahamia Simba?
Nahama.
Au unahamia klabu gani?
Nimekwambia hivi nahama. Asante sana.
Shukrani sana.